Walemavu tukiumwa tunachoka, hatuwezi kwenda hospitali. Pia mkuu wa mkoa, ombi jingine ni kwamba mikopo tumeambiwa inaendelea, basi iendelee kwa sababu wahitaji nao ni wengi. Tunakuomba utusaidie mengi, changamoto ni nyingi, ila muda ni mdogo. Sina la kukuambia mkuu wa mkoa, naona uko fiti, uko tayari, wewe ni comrade. Kwa hiyo tunakufuatilia na tunakupenda. Mkuu wa wilaya yetu wa Kinondoni, mimi ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni CHAWATA, watu wenye ulemavu. Naomba nasemea chama changu cha CHAWATA na wengine, kwa sababu walemavu tuko makundi 11. Kwa hiyo tunaomba, kuna albino, kuna sona, kuna wenye mahitaji mengine zaidi ya sisi. Kuna wengine wanahitaji fimbo nyeupe, kuna wanahitaji makofia, lotion. Kwa hiyo tunaomba uhitaji uendelee kwa watu wenye ulemavu wa aina zote. Asanteni sana.
Yaani mkoa na wilaya wote wamekutana pamoja, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awajalie wafanya wale ya kufanyayo, hata wakimaliza miaka yao tuwaendeleze, tuombe kwa Mungu ili waendelee mpaka na wao hata wakistaafu wawe hapa hapa, kwa sababu ndio wananchi wetu. Mimi cha kusema zaidi leo sina, ila wakinikubalia tu ule wimbo ambao tutakaotaka kwenda kuzindua kule Dodoma wausikie hapa, wanaambie kabisa kwamba je, huu wimbo unafaa ukazindue tu kule na mheshimiwa, lazima wauanze wao wenyewe wausikilize hapa. Tuone huruma wazee wote Tanzania. Mkuu wa mkoa peleka peleka salamu zetu kwa Mama Samia, utuone huruma wazee wote Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazee hoye! KC hoye! Walemavu hoye! Sawa, nitaongelea hapa kidogo, lakini pia nitaenda kuzungumza wakati nakabidhiana pikipiki, baiskeli. Mliwe la vijana nilikuwa nakabidhi pikipiki, ndio maana bado nawaza pikipiki. Kwanza niwashukuru sana na poleni sana kwa kusubiri. Kwa kweli tumetoka mbali, kazi nyingi, lakini zote hizi ni kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais wetu anajiamini na anaendelea kujiamini kwa watu ambao wamewateua katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, niwapeni sana pole wananchi wa ukanda huu. Juzi juzi kwenye mvua zilizonyesha zilisababisha uharibifu wa barabara na madaraja kadhaa. Tuliona pale kwa Ndevu Tegeta, tuliona daraja la pale Kunduchi tunapoelekea pale Mtongani, tuliona daraja la pale JKT Mbweni, tuliona pia daraja la pale Boko, tuliona pia daraja la pale linalotenganisha Bagamoyo na Dar es Salaam, tuliona pia daraja la hapa, daraja la Tanganyika unapoelekea Kinzudi kutoka hapa Sara, tuliona pia kuna daraja la pale Mbopo, tuliona pia daraja la Msumi kule Ubungo na madaraja mengine kwa upande huu pia yaliathirika. Lakini ndugu zangu, mimi na mkuu wa wilaya tulilala site ili kuhakikisha madaraja yote yanaanza kupitika haraka. Na kama mtakumbuka, niliwahi kusema kwamba Dar es Salaam ni mkoa ambao tunapata maji ya mvua zilizonyesha Dar es Salaam na tunapata maji ya mvua yanayotoka kwenye mikoa mingine. Jana pale Tabata mvua haikunyesha, lakini ghafla walikuta maji mengi yaliyotokea upande wa Kisarawe. Naomba tena nirudie hapa kwetu Dar es Salaam, nikiwaambia wana Dar es Salaam tuhame kwenye mabonde, na nikiwaambia wana Dar es Salaam tuondoke kwenye mikono ya maji, msidhani mimi mkuu wa mkoa nafaidika kwa wewe kubaki au kuondoka kwenye eneo hilo. Na maanisha kwamba maji yakija hayataanza na mimi ambaye siko bondeni, bali yataanza na wewe uliye bondeni na wewe uliyejenga kando kando ya mto. Maji ni mamlaka, na mara nyingi huwa yanapenda kuheshimika. Ukionyesha wewe kutoheshimu maji, Yatakudhalilisha.
Namshukuru sana pia mkurugenzi mtendaji wa KC ndugu yangu Chris Lukosi ambaye pia amekuwa na moyo huo mkubwa wa kusaidia wheelchairs hizi mara kwa mara.
Kosi
Ni kweli kwamba tuliomba
baada ya kuona kuna uhitaji mkubwa wa wheelchairs kwa walemavu.
kubwa sana. Naomba
Nitumie nafasi hii kukushukuru sana ndugu yangu Chris Lukosi,
tumehudhuria hapa
kwa mimi na mkuu wa wilaya ya Kinondoni ndugu yangu Saad Mtambule
ili kuja kuwashika mkono watu wanaoishi
wa na ulemavu na ambao pata kwa kuzaliwa
wao wamepata kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, wengine wameupata katika mahangaiko ya maisha, lakini na wengine pia wameweza kupata kama asili tu ya kawaida ya maamuzi ya Mungu.
ida ya Mungu mwenyewe.
Nitoe rai kwa walemavu wote nchini, lakini zaidi Dar es Salaam.
Idi hapa mkoa wetu kwamba mkoa huu una baadhi ya watu ambao hupenda kutumia walemavu kujinufaisha katika maisha yao. Wanakwenda wanachukua walemavu mikoani, wanakwenda wanachukua watoto huko mikoani, watoto wanawaita watoto wa mitaani ili kupata nguvu ya wao kuwatembeza na kuweza kuombaomba. Wanachukua pia walemavu wanawatembeza na kuanza pia kuombaomba. Nimetangaza rasmi kwamba mkoa wa Dar es Salaam sio mkoa wa ombaomba, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka utaratibu mzuri sana wa kuboresha mazingira na hasa ya watu wenye ulemavu kwa kujenga vituo pamoja na kutoa misaada mbalimbali. Sasa nitoe onyo zaidi kwa siku hii ya leo ambayo nakabidhi viti mwendo hivi kwa walemavu. Wale watu wachache ambao hupenda kutumia watu wenye ulemavu kujinufaisha katika mapato yao, waanze kujiandaa kurudi walikotoka. Nilisema awali kwenye mkutano, narudia tena hapa, na muda sio mrefu nitawakamata wote, na baada ya hapo ulingo wa sheria utawaangukia wote. Tunazungumzia watu kujituma. Ulemavu si ugonjwa wa kulala kitandani, na ndio maana leo ndugu yetu KC na mkurugenzi wa KC anakabidhi viti mwendo hivi ili pia kumsaidia mlemavu. Na mimi nataka niwaahidi ndugu zangu walemavu wote kwamba baada ya kupokea viti hivi itafuata tena session nyingine ya kuanza kutoa msaada wa kifedha kuwawezesha kivitaji wenye ulemavu. Na hii tutalisimamia kwa kutumia
Fedha za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa
Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tutatumia wadau wa maendeleo. Kwa mfano viti hivi leo vinakabidhiwa, ukipiga mahesabu ya haraka si chini ya milioni 25 mpaka 30 zinakabidhiwa leo kwa watu wenye ulemavu. Lakini mtu mwingine pia akitoa milioni 30 au milioni 40 kwamba tuwasaidie mitaji ya angalau 100,000 moja, 200,000 watu wenye ulemavu, maana yake misaada hii ikiungana na hii ya viti ikaungana na mtaji fedha, lazima watu wataishi na maisha mazuri kuliko pengine maisha mlionayo sasa.
Kwa majina naitwa Abdallah Kameta, ni katibu wa idara ya vijana SHIVYAWATA Taifa. Leo nimeungana na familia ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya na maafisa mbalimbali kwa ajili ya kuja kwa ndugu yetu Chris Lukosi ambayo yupo kwenye kampuni ya KC Company kwa ajili ya kutoa viti, msaada wa viti kwa watu wenye ulemavu. Mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu ameamua kurudisha kwa jamii, na hiki ndio kitu ambacho watu wengi wanatakiwa kufanya. Sisi ni watu wenye ulemavu, watu wenye uhitaji. Wengi wetu tunashindwa kutoka ndani kwa ajili ya kujitafutia riziki, lakini kwa sababu ya kukosa viti mwendo. Lakini tukipata nafasi kama hii ya mdau kusaidia kuweza kupata viti, maana hivi hiyo ndo miguu yetu ambayo tukipata tunapata nafasi ya kutoka kwenda kujitafutia. Lakini bila hii tunakuwa tunashindwa kutoka ndani, tunakuwa tegemezi wakati tuna uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa nafasi hii, lakini pia namuombea sana kwa Mungu aendelee kufanya hili jambo. Pia ningeomba wakumbuke na watu wengine, watu wenye ulemavu wako aina tofauti tofauti.
Wako ambao wana mahitaji ya viti mwendo, lakini kuna watu ambao wana mahitaji ya fimbo kwa wale wasioona, lakini kwa wale ambao wenye ualbino wana mahitaji ya kofia na rosheni kwa ajili ya ngozi. Kwa hiyo mahitaji kama tukipata nafasi ya kuweza kuwezeshwa hata kitu kidogo, tunashukuru sana kwa Mungu. Lakini hata wewe unayewezesha, Mungu atakubariki zaidi ya pale ambapo upo.
Majina naitwa Subira Semsimbazi, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu wa viungo wilaya ya Kinondoni. Kwa tukio hili la leo, kwa kweli ni tukio ambalo limenipa moyo na limenipa elimu na limenifunua macho, kwa sababu kitendo anachokifanya mkurugenzi wa KC kwa kweli kinataka moyo. Yeye ameamua kutoa asilimia fulani ya faida yake kwa watu wenye mahitaji maalum. Kwa hilo tunampongeza sana na tunamuomba aendelee kufanya hivyo, na sisi tutapiga goti kumuombea. Na kwa sababu yeye sio kwamba ana pesa nyingi, hapana, ni moyo wake. Kwa hiyo tunaomba pia wenye pesa na hata wenye moyo huo waweze kuliona kundi hili na waweze kulisaidia na waweze kulijali, kulithamini kama tulivyothaminiwa na mkurugenzi wa KC. Mimi kama kiongozi, mara nyingi katika utendaji wangu wa kazi huwa naibua walemavu ambao wako majumbani. Na kipindi hatujakiweka hadharani, lakini kuna kipindi ambacho kinaitwa Waibue Popote Walipo. Hao kabla ya hicho kipindi tumeshaingia majumbani, mitaani, kwenye kata. Sasa kwa juhudi hizo tumeamua tuanzishe hicho kipindi ambacho tutakwenda hata kwenye ma TV, ma radio kukisemea hicho kipindi kwamba hicho kipindi cha Waibue Popote Walipo, kwa sababu watoto wengi wanafichwa, wakina dada wengi wenye ulemavu hawajitokezi kufanya shughuli za maendeleo, wanajikatia tamaa. Sisi hatutaki mtu mwenye ulemavu kukata tamaa. Hapa duniani mwisho wa kukata tamaa umeingia kaburini. Kwa hiyo tunasema wote waliokuwa majumbani watoke, na tutakwenda msako nyumba hadi nyumba kupitia kwa wajumbe wa mashina na wenye viti wa serikali za mitaa. Asante sana. Hapa tulichopewa ni viti mwendo ambavyo vitasaidia watu kusogea kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, watoto kuwasaidia kuwapeleka mashuleni, watoto kuwasaidia kupeleka hospitali, kwa sababu watoto nao wanafikia umri hata kumbeba huwezi. Kwa hiyo vifaa tulivyopata leo ni viti mwendo ambavyo tumevipokea na tunashukuru kwa sababu ndio msaada kwetu. Tunaishukuru KC, tunashukuru serikali kwa kutuunga mkono, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na timu zao. Kwa kweli tunashukuru sana.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.